Kwamba yatia akili mambo. Kuna watu wana akili lakini akili yao haitii mambo kwenye akili. Lakini kuna watu mashallah, akishakukiona, yani ni nani mwenye lub? Ni yule akiona kitu yuasoma kitu ndani yake, sema hichi kikao leo hapa si cha kawaida, kuna jambo. Lakini kuna mtu aweza kupita, yani wewe umeona polisi enda akirudi, polisi hapa nje kwangu hapa leo kuna something happen, kuna jambo hapa laendelea, sijui nini, lakini polisi leo ameamua kuja kwa huku, hoyo akaendelea zake, mara umeona ametiwa pingu tu. Kwambia hii huyu bwege huyu hafai huyu. Sasa Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani, hizi mbingu hizi na hii ardhi, kwa wale wenye akili wana masomo mingi wanayasoma. Je, Mwenyezi Mungu anakusudia mbingu kama mbingu, ardhi kama ardhi? Naam, anakusudia mbingu na zinazotambaa nje ya mbingu na ndani ya mbingu. Anakusudia ardhi na zinazotambaa juu ya ardhi na chini ya ardhi. Kuna mwanachuoni mmoja ni mfasiri hodari hivi sasa wa Qur'ani, na alikuwa ni mulhid. Mulhid kizungu anaitwaje hawa wenye kukataa Mungu? Atheist, sijui atheist sio? Anaitwaje? Atheist. Na alikuwa akataa hakuna mambo ya Mungu. Kilomfanya akarudi akamkubali Mungu, alikwenda kwenye zoo, mbuga ya wanyama, lakini wale wanaofugwa wale, sio wale walioachwa huru, wale wanaofugwa. Sasa kawaida wale wanyama walioko kwenye mbuga ya wanyama ya kufugwa, utakutana na mtu pale atakupa history. Mnyama huyu ni hivi, mnyama huyu ni hivi, mnyama huyu ni hivi. Akakuta kuna ndege akizaa mayai, kabla mayai kupasuka kwa siku 20 mama lazima afe. Lakini yule ndege ashamwekea ule mtoto ambacho kile chakula akitoka tu aweze kukila. Sasa kawaida sisi binadamu wote unavyoona twatembea tumefundishwa na wazazi. Lao mtoto akazaliwa na wazazi ambao hatembei watambaa, akawa hatoki nje, ule mtoto akitoka nje naye watambaa. Kwa sababu gani? Amemwona mzazi wake akifanya nini? Akitambaa. Hawa hayawani wengine wote waonao wamewahi kulelewa na nani? Muko na mimi? Hawa hayawani wote, kurabu amelelewa na mamake kurabu, njiwa amelelewa na mamake njiwa, sijui nani, ila hakuna hawa ndege hawakutani na mama zao, lakini ndio desturi yao, kabla hajafa kwa siku 20 anaweka chakula. Sasa yeye akasema huyu amemwekea chakula watoto wake na watoto wake ateke. Huyu aliambiwaje kwamba wewe wataka uweke watoto chakula? Lazima kuna kitu kinaendesha huyu mnyama huyu. Manake njiwa hutoshangaa ukimwona utasema mamake amefanya nini? Amemfundisha. Kurabu, umeona kurabu? Manake kurabu hawezi kutoka hapa mpaka pale. Lazima ende huku, utafikiri jahazi. Wala hawezi kutambaa kurabu. Hata kwenda kidogo aruke. Hata kwenda, utasema amefundishwa na mamake. Katika kitu hakiwezi kurabu, lao akapewa challenge, atoke hapa atambae chini chini mpaka pale kwenye nguzo, atakuwa ndo bingwa wa wanyama wote. Hawezi, maumbile yake. Na kwa nini? Kwa sababu Mungu amempa uoga, haamini hata ile ardhi kuikanyaga vizuri, mpaka aruke ruke. Kisha ule kurabu alikuwa na mwendo mzuri sana. Mungu alimpa mwendo mzuri. Lakini akamwona njiwa anavyotembea akasema, kumbe njiwa anatembea vizuri zaidi. Unajua katika wanyama mwenye kujionesha kama njiwa hakuna. Njiwa bwana, ndio unasikia wale wenye kusifu wanawake kwambia, "Hey, angalia kifua cha njiwa. Njiwa anagoga akitembea bwana, anajigamba." Sasa akaona njiwa anatembea vizuri, akataka kumuigiza. Akajifanya practice mpaka akasahau mwendo wake kwa njiwa, hakufika na kule kwake hakuweza kurudi. Ndio saa nyingine na wewe usipende kuigiza, utataka urudi tena kule utokako.
Ushindwe. Mwenzako kurabu mpaka leo hajui. Sasa yeye hujui kwenye njiwa, hujui kwenye ndege. Ndege peke yake anaotembea namna ile ni kurabu. Nini? Alitaka kumuigiza mwenzake. Ala kulli hali, kule kurabu wote wanatembea vile, waliwaona mama zao. Twende wanyama wengine, kila mnyama utaona alikuta wale mbwa mwitu aliona mama zao, simba waliona. Lakini huyu sasa yule mtoto hazaliwi ila mama ashatangulia kufanya nini? Amemuona nani? Akajua hapa hakuna ila ni nani? Allah jalla jalalu. Akarudi katika dini na akaeka nadhiri, nitaisoma Qur'ani mpaka na mimi niweze kuwasaidia watu kuwaonesha siri zilizomo ndani ya Qur'ani. Sasa Mwenyezi Mungu asema ukiwa na akili ukakaa ukatamali wewe hivi vitu vilioko juu ya ardhi, utaona kwamba kuna masomo mingi sana, la ayati li ulil albab. Kuna maelezo, kuna mafundisho, lakini li ulil albab. Sasa Mungu anataka kutueleza mwenye akili ni yupi? Maana sisi tuna watu tunawaita baba yule mjanja yule ana akili kweli, akili yake sharp. Huyu ni kwako, huyu ni kwangu, lakini tusikilize kwa Mungu mwenye akili ni yupi? Tusikilize huyu. Hizi akili zimeumbwa na nani? Allah. Sasa mimi na wewe tuweza kuita akili, lakini aloumba hii kwake haitwi akili. Unajua saa ingine wewe unaweza kusema gari langu zuri, hakuna mwenye gari kama hili, lakini hilo gari lako liko kijijini kweli ni zuri, hebu lipeleke kwenye magari. Ukilipeleka kwenye magari mwenyewe utaona hili langu ndirikwama haswa. Ngala mijigari ni baba. Umefahamu? Wale wenzetu walioweza kwenda kutembea Amerika, akija huko Tanzania akimwona mtu anasema, boss, mimi nashukuru Mungu, gari nilonayo hapa Tanzania hakuna mwingine alionayo, ni hiyo moja tu. Mtu akiona mwambia sisi kwetu mtaani ni taxi hizo. Ha? Umelisikia? Maanake Waarabu wanasema ligala sami. Ukimsikia mtu anasema amesikia lakini hajalipenda. Ukisikia mtu anakuwa kasikia hajalipenda. Ungeuliza. Sasa wewe usidai una chombo kizuri, una nyumba nzuri, ipeleke. Siku moja kuna shekhe mmoja alikuwa akizungumzia mambo ya peponi. Peponi kuna hivi. Sasa kuna teja pale aliinua mkono. Shehe, ushakwenda Dubai? Akamwambia bado. Akamwambia kaa usituelezee chochote. Wewe Dubai hujui neema zake, utakusiasa za peponi. Sasa wewe usijidai kwamba una gari zuri, mwanzo lipeleke kwenye magari. Sasa na usijidai una akili. Hebu msikilize aloumba hii akili. Mwenye akili kwake yeye ni yupi? Utamsikia mtu bwana anamsifu mtu bwana, jamaa yule we mwisho, jamaa yule clever, jamaa yule educated, jamaa yule ana akili, jamaa yule mjanja. Mungu anatuambia wenye akili ni hawa alladhina ulil albabu, ni wale ambao kwamba kazi yao yadhkuruna Allah, wao saa zote ni kumkumbuka Mola wao. Yadhkuruna Allah kwa kumtaja, yadhkuruna Allah kwa kumkumbuka, kujifanyia mazuri kwake yeye. Tena hawamkumbuki kwa design moja, manake saa zote hali zao ni kumkumbuka. Angalia, Mungu anataja qiyaman, akisimama kwenye sehemu yoyote. Ukisimama katika kupigania uchaguzi, ukisimama katika kupigania uongozi, ukisimama katika kupigania sijui we katibu mkuu, sijui nani, lakini mkumbuke na Mungu. Jua kwamba hiki nikisimamiacho nitakwenda kuwa masuuli mbele ya Mungu. Nimekipa haki yake, samahani sijakusudia imamu wetu. Umesimama, manake uimamu siku hizi pia upiganiwa. Hivi vyeo zamani vilikuwa kwenye nde tu. Siku hizi msikiti ukiwa na wakfu upiganiwa. Ukiona msikiti ukiuliza imamu wa hapa, uswalisha yote, jua hauna wakfu. Msikiti ukiwa na wakfu. Kule kwetu, mi kwenu sijui, kule kwetu Kenya, ukiona we msikiti wenye wakfu, watu watapigania kuswalisha. Jukumu hili. Sasa kabla hujasimama hapa kibulani, tena haswa hichi kibula hichi ushinda kwa we, manake we kiongozi watu kwenye dini, hatari zaidi.
Ati waongoze sawa sawa, wafike kwa Mungu salama. Ngaa kwenye dunia ukiwa dafarau dafarau haijambo, lakini wafanyie watu swala dafarau dafarau, yaani si hatari hiyo? Sasa Mwenyezi Mungu asema watu wenye akili yadhkuruna Allah, humkumbuka Mungu qiyaman, wakisimama kwenye jambo lolote. Kusimama, ukisimama pale uliposimama, hapa mimi nafaa kusimama, huu msimamo nilosimama wamridhisha Mwenyezi Mungu, hichi nilichokisimamia. Au yadhkuruna Allah, ukisimama wamtaja Mwenyezi Mungu. Husimami wewe ila kusema alhamdulillah. Ni wangapi watamaniwa kusimama? Mimi leo nasimama kwa miguu yangu, kuna wengine mpaka aongeze la tatu gongo, kuna wengine mpaka aongeze la nne. Haya, wewe alhamdulillah. Ukisimama kuagizia kitu alhamdulillah, ukisimama kwenda alhamdulillah, mimi naweza kwenda. Mwingine hawezi kamwe kutembea mpaka atiwe kwenye wheelchair. Yani wewe hali ya kusimama haikufanyi usahau kumtaja Mwenyezi Mungu. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, unapokaa sehemu yoyote shukuru. Leo ni wangapi sasa wako hospitali? Tena hawako hospitali tu, wako ICU, wako ICU hawajifahamu na mapesa tele. Manake siku hizi hasa huku kwetu Afrika, ukiona mgonjwa ICU muomba Mungu moja katika mawili, ima atoke au afe. Usisikie mwenye mgonjwa ICU huomba sana dua moja katika mawili, manake pesa ni nyingi, na mara nyingi wewe utapeleka maiti, utampeleka mtu hai angalau akuregeshee mahtuti au kuregesha maiti kabisa. Na wewe sio ule mtu akitoka watoka na pole, wewe wapeleka mihela, wewe watoka na maiti, hakufai. Subhanallah. Shukuru. Leo kuna watu mitajiri kwa mitajiri, lakini hawana afya, wako ICU. Nakumbuka wakati wa corona kuna bwana mmoja si Muislamu, Mwamerika, alilazwa hospitali, shikwa na corona, kapelekwa kawa asaidiwa na aitwaje hizi ma oxygen haya. Bili yake ilikuja milioni 27 dola. Alilia ule mzee, mzee mwenyewe ana miaka 78. Alilia mpaka madaktari wakamsikitikia, akamwambia bwana, wajua kule kwetu kule majuu, sema kwetu ndo hatari zaidi. Kule Ulaya, kule Amerika, yani wao wathamini afya kuliko pesa. Huku kwetu hakuna biashara kama hospitali. Hakuna sehemu ya kutega uchumi kama hospitali, haswa kwetu. Mia huku siyajui, mimi nasema kwetu Kenya hakuna sehemu ya kutega uchumi kama hospitali. Na dalili wewe angalia, kama utaona kuna hospitali ya private kama ilikuwa hazina faida, watu wangejenga ma guest house, mpaka watu wajenge hospitali za private. Maana yake zina faida. Kule India, katika kitu kimoja ambacho nimekisoma kizuri sana, daktari yoyote anayefanya kwa serikali haruhusiwi kufanya private. Sema wana haki kwa sababu wanapewa mshahara mzuri. Huku daktari atakwenda hospitali ya government afanye kazi mpaka saa 10, akitoka amechoka, manake kisha ana na magonjwa ati private wamsubiri ndio angalie, si kuondosha na ndiani huko tena. Ndio pale daktari akikuangalia una cancer lakini ndio mwanzo yaanza, huna chochote, lakini lazima akwambie kitu. Amechoka akili. Kule ni marufuku kufanya kazi hospitali mbili, marufuku. Ukitoka huku ufai kwenda huku, lakini wanalipwa pesa nzuri, manake huna haja wewe. Hawa watu ni muhimu walipwe vizuri, madaktari. Sio mtu afikiria yeye mwenyewe adaiwa kodi, mgonjwa watamshona mtu amwache makasi ndani. Siku ya pili uenda kupigwa scanning, unaona boss, ulikula makasi wewe? Na mtu amekula hiyo, kumbe daktari alisahau makasi. Subhanallah. Sasa ule bwana, wale madaktari kuna Amerika akamwambia mzee, kama huna pesa haina neno, ukilia wewe afya yako itazorota, iza kufa. Akamwambia mla, mimi silii kwamba hii si bili, hii bili si kitu chochote. Wale jamaa walikuwa hawamjui huyo mtu ni multi bilionia, bilionia ndani ya Amerika. Akamwambia mimi silii kwa ajili ya senti kwamba ni nyingi, nalia nimeishi miaka 78 sijawahi kulipishwa pumzi na Mungu hata siku moja.
Natoa pumzi bure, na mimi huyo Mungu sijawahi kumtolea hata shilingi moja. Leo nimeshikwa na korona, masaa kidogo tu nalipa milioni 27. Namwambia Mungu hivi sasa kila nilonacho naenda kukitoa kwa ajili yake. Angalia, hakuweza kukumbuka mpaka aliposhikwa na ugonjwa. Lakini pia si haba. Leo Waislamu wangapi hawamkumbuki Mungu? Alhamdulillah, akaa akiamua kukaa yuakaa, akiamua kunyanyuka hahitaji kupigwa jeki mpaka avutwe. Kuna wengine mpaka ije forklift ndio imuinue. Alhamdulillah. Kulala analala, wakati wa kula hata mawe akichemshiwa atayatafuna, hachagui. Kuna wengine vyakula mpaka wachague, ahali mpaka ajitie masindano haya na haya, sindano la cholesterol sijui, sindano la sukari, sindano sijui la nini, ndo hapo tena achague chakula. Lakini je, wamkumbuka Mwenyezi Mungu? Sasa ona Mwenyezi Mungu asema wenye akili ni hapa. Yaani kila jambo lao, kitu cha kwanza yuwakumbuka nani? Yadhkuruna Allah, wanamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'ud wa ala junubihim, hata wakilala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Idha akhadha ahadukum madja'ahu, mmoja wenu akichukua sehemu yake ya kulala, falyanam ala shiqqihi al-ayman, alale kwa ubavu wa kulia. Na subhanallah, utajua huyu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni wahi. Haya maneno amezungumza miaka 1400 iliyopita. Leo wamegundua kwamba mapafu ni mawili. Pafu la upande wa kulia ni kubwa, pafu la upande wa kushoto ni dogo. Ukilala upande wa kushoto umelifinya lile pafu, pumzi zinakuwa mzito. Ukilala upande wa kulia ili pafu ni kubwa, lina nafasi, bado nafasi ni kubwa. Sasa upate wale wenye kukoroma wale, ndio itakoroma nyinyi. Ule akilala sasa alale upande wa kushoto ataimba haswa. Maanake wapumzi hazitoki, zatoka kwa nguvu, ndio kwa utafikiri yale malaila ya zamani yale. Angalia Mtume swalla sallam ametueleza, asema lala kwa upande wako wa kulia, kisha waliyakun akhira ma taqulu, iwe mwisho utakayo kusema useme bismika Allahumma wada'tu jambi, e Mola, kwa jina lako naweka ubavu wangu. Mimi huu ubavu sikuweka kwamba mimi nasinzia, nimeweka kwa ruksa yako. Angalia, hata kulala anamtaja nani? Wa bismika Allahumma arfa'uhu, na nikiamka ni kwa jina lako mimi ndo nauinua huu ubavu. Allahumma, e Mola, in amsakta nafsi, ukiishika roho yangu, yani ukiniua nikifa, farhamha, ni rehemu. Wa in arsaltaha, na ukiiacha nikawa nitainuka, fahfadhha, ihifadhi bima tahfadhu bihi ibaduka salihun, kwa namna unavyowahifadhi waja wako wema, na mimi nihifadhi kama wao. Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik, mimi naekelea kwako wewe. Wa fawwaltu amri ilaik, na mambo yangu yote nimeyategemeza kwako wewe. Wa alja'tu dhahri ilaik, na huu mgongo wangu nimeutegemeza kwako wewe, namtegemea Mungu. Wa alja'tu dhahri ilaik, kwa nini sasa haya yote? Asema raghbatan, mimi kwa sababu nakupenda wewe. Wa rahbatan, na mimi nakuogopa wewe. Unaona? Kumpe cha ajabu, mtu peke yake, kitu peke yake ambao kwamba mwanadamu afaa kwa wakati mmoja akipende na akiogope, yani ni kumpenda Mwenyezi Mungu kwa mazuri ya kufanyao na umuogope Mwenyezi Mungu kwa mabaya umfanyiao. Manake Mungu hajatufanyia sisi mabaya, Mungu atufanyia sisi mazuri tu, lakini sisi ndo tumfanyie mabaya. Sasa mimi namuogopa kwa yale mabaya nimfanyiao. Na uhakika wa mambo, la maljaa, hakuna ngome. Mnajua ngome? Ngome mnaijua? Sote tunajua ngome hapa. Ngome ni ile mtu ambao kwamba hufanya nini? Huitegemea. Nasikia bwana ule ngome yake, bwana ule ngome yake ni rais, bwana ule ngome yake ni waziri mkuu, ule ngome yake, yani mategemezi yake. Mimi sina rais, sina marusi, mimi simtegemee yoyote.
La malja, hakuna anayefaa kutegemewa, wala manja, wala hakuna kuokoka na Mungu illa ilaika, ila kwa Mungu. Yaani mtu anakwambia ukitaka kuokoka na rais nenda kwa rais. Ukitaka kuokoka na rais nenda kwa mwingine, au sio? Lakini wewe wataka subhanallah, ajabu ya Mungu kwamba amuogopa Mungu haenda kwa Mungu. Ushawahi kumsikia mtu kwambia nenda polisi? Kwa nini? Namuogopa polisi. Aogopa polisi huenda polisi? Aogopa simba huenda kwa simba? Tukwambia bwana, mimi namuogopa simba, uko huku mbele na yeye wakimbilia huko huko. Simba uko huko atakimbia huko. Lakini amuogopa Mungu lazima aende kwa nani? Kwa Mungu. Na sisi tumekuja msikitini kwa sababu tumuogopa Mungu. Na msikitini nyumba ya nani? Ya Mungu. Lakini wewe muogopa polisi, utakwenda polisi, waambie polisi, mimi nawaogopa, nimekuja huku. Watakutia makofi. Lakini wa kwetu si wa huku. Wateni nitoke salama. Sasa angalia, la maljaa wala manja minka illa ilaik. Hizi ni dua Mtume ametufundisha wakati wa kulala. Kisha wamalizia wasema, amantu bikitabika alladhi anzalta, mimi nimeamini kitabu chako ulichoteremsha, nimeamini Qur'an. Wa binabiyika alladhi arsalta, na kwa mtume ambao wewe umemtumiliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Huyu mwenye kusema maneno haya wakati wa kulala, famata, akafariki, mata ala alfitra, anakufa ni Muislamu kamili. Kwa nini? Kwa sababu amelala na jambo lake la mwisho alikuwa akimtaja nani? Wa ala junubihi. Unaona? Pia wanamtaja Mwenyezi Mungu wakilala kwa mbavu zao. Haijesha hapo wenye akili. Wayatafakkaruna fi khalqi sama, kila wakikaa wanafikiria katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Lakini natija ya kufikiria kwao inakuja ni hini, rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mola, hujaumba hii ni upuzi. Wajua mwanadamu anaweza kutengeza kitu kaulizia kimetengezwa kwa ajili ya nini, hujui kamwe. Basi tu ametengeneza, basi tu alikuwa hana kazi akatengeneza. Lakini ukiuliza haswa lengo na madhumuni, dhamira ni nini, hujui. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna alichokiumba hakina maana. Mimi naweza tunaweza kukihesabu hakina maana, sema hao Mungu kwenda kutumbia miti mingine na miiba. Ina maana gani kutuwekea miti na ina maana gani kutuwekea nyoka? Leo imegundukana hakuna, kuna dawa haziwezi kutengezeka bila kupitia sumu ya nani? Ya nyoka. Kwanza wewe mwanadamu, nikuambie kitu kimoja, wajua wewe kama na wewe mate yako kwa nyoka sumu? Mtu kwa nyoka yote, ingawa hatuwezi, mimi kwambia siwezi kuyafanya hayo, lakini mshike ule nyoka akifungua mdomo alafu mtie mate tu, atakufa hapo hapo. Yaani mate ya nyoka yakiniingia mimi nitakufa, yani yamtangulia mwenzake. Lakini boss, usikwambia haya ukaenda ukajaribu ukaona usiende ukanishtaki. Lakini wamethibitisha kwamba mate ya mwanadamu ni sumu kwa nyoka, kama mate ya nyoka ni sumu kwa nani? Mwanadamu. Sasa wewe katika mtazamo wako, mimi na wewe, waweza ukawa wewe kusema Mungu sasa Mungu nakutumbia maji nyoka, miji sijui midudu gani, mambu sijui nini sijui nini. La, kila kitu Mwenyezi Mungu ma khalaqta hadha batila subhanaka, hakuna kiloumbwa na Mwenyezi Mungu hakina maana. Chochote lazima utakipata kina maana fulani. Ni mimi na wewe hatujafikia katika maana. Wewe wajua leo upigaji sindano hospitali, ile system imetoka kwa mbu. Yule mbu yule, huyu mbu huyu Mwenyezi Mungu aliyomtaja katika Qur'an anasema inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqa. Yule mbu akitua kwenye mwili wako, kuna jeli huiweka yaitwa tamii, kazi yake ni kulainisha ngozi. Sio kwenda hospitali wale utukwa pamba na spiriti wakaweka, basi ule naye anayo mwanzo huweka akalainisha, kisha ana msumari sasa hutia ile sindano yake, kisha mbu hali hanwi damu yako mwanzo, Ana mashini express yapimwa, ina ukimwi hii damu, ina kolosta, ina nini, chap chapu. Kuna watu kwambia mimi bwana mbu hawanili, si kwa mbu hakuli, wewe damu yako haiwafai, usijigambe.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sasa wewe kaa ukaona mbu limekusumbua, mbu ndo hapa madaktari akili ya kukutia ile spirit. Na wewe umeona mara nyingi sindano wakati kudungwa huisikii, lakini ikichomolewa na ule mbu pale, mbu na ndo ameshatoa kitu yenda. Sasa mara nyingi ule mbu kuna watu wale sasa wale mbu hupambana nao wakapata ile damu cocktail ndo likala mpaka likapatikana pale pale. Mmeliua, angalia mlivyokunywa damu. Damu yako tamu, shukuru. Manake ameshindwa mpaka kuruka kwa ule utamu. Ule mbu simuone namna hiyo kwamba akitua tu anakula yuasonda ile damu mpaka aipime. Anaipima mwanzo ile damu vizuri. Akiona hii iko sawa hapo. Sasa wewe kwa mtazamo, mimi na wewe kwa mtazamo wetu tutaweza kusema Mungu naye kwenda kutumbia makunguni, kutumia maviroboto, sijui kutumbia sijui makombo mwiko, maanake siku hizi nao kumezuka na makombo mwiko vile vijidogo dogo vile. Kero kwa majumba. Si nyinyi mnahitaji mende, sisi huita. Si waita mende wale. Na vile sisi za huku, angalia kila jambo sisi huku Afrika huonewa. Unajua kunguni asili yake si wa kwetu. Kunguni walitoka Mexico, ati wamewaletea watu kwa adhabu jela. Wafungwa wakatoka nao wakatuletea majumbani. Tumekuwa sote sasa tuadhibika. Ile wale kunguni walitengezwa, yani walitukuliwa kusudi kuwapelekewa wafungwa. Na huku kwetu nao wakaomba tuletee na sisi tuwape wafungwa. Kulikuwa hakuna kunguni huku kwetu. Zamani kwa hajui kunguni. Wale waliletwa kutoka Mexico jela. Wakaleta, wamewatia maji jela. Basi wajua kunguni ukikaa yuajificha. Ukija nyumbani na Mungu amewajalia hakuna tasa, huzaa. Bora pambane na jasho tofauti tu. Huzaa kweli kweli bwana. Sasa Mungu atuambia hapa, atuambiaje? Alladhina wayatafakkaruna fi khalqi samawati rabbana ma khalaqta hadha batila. Hakuna kiloumbwa na Mwenyezi Mungu hakina maana kabisa. Na tahadhari kusema hivi vitu vingine nao duniani bwana kuongeza fujo tu, kuongeza uchafu tu, kuongeza sijui nini tu. La la la. Wewe ndio unaona uchafu. Lakini ukienda ukasoma utaona kila kitu, kila mti Mungu ameumba una kazi yake. Na ndio ukaona kuna miti fulani haimei mahala fulani, kuna miti fulani haimei mahala fulani. Ile imeo sehemu ile ina faida kwa mazingira kama yale, haina faida kwa, lakini binadamu alipokuwa mkorofi siku hizi amekuwa kutengeza mazingira. Kuna miti ikatengezewa maesi mpaka ikaoteshwa kinguvu nguvu, by force ile inaitwa. Ya siku hizi ni hayo. Mtu mwembe mmoja badala zamani ilikuwa kuna mtu anaimba anapanda mzafarani, embe dodo, sijui embe gani. Siku hizi ule ule mmoja umekusanya maembe kama saba. Binadamu Mungu wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Kila kutukicha Mungu anaonesha uhodari wake sasa kwa binadamu. Mnazi huku na mea Kipemba, huku Kiunguja, huku Kikenya, huku Kitanzania, mnazi mmoja onohono. Subhanallah. Kazi imekuwa rahisi, mambo kupanda minazi, miembe 50, miembe mitatu kwa maembe 50. Tosha. Tena miembe hata si mikubwa, miembe saizi hii inazaa, tena inazaa kama ina kichaa. Lakini hii miembe kupandamanisha nayo makemikali yake, Mungu atustiri. Subhanaka. Angalia mwanadamu mwenye kumfikiria Mwenyezi Mungu siku zote, ombi lake ni ombi ambalo lahitajika la uhakika. Faqina adhaban nar. Mwenye akili siku zote humuomba Mungu amweke mbali na moto. Ndugu zangu, kama kuna kitu twafaa kukiogopa ni kuingia motoni. Na usiogope kuingia motoni kwa ajili ya kuchomeka.
Leo Muislamu yoyote ukimsimamisha, yani wengi katika sisi ukimwambia bwana wewe waogopa kiama, kiama waogopa nini? Akwambia mimi naogopa kuingia motoni. Kwa nini waogopa kuingia motoni? Tustiriane hapa tukifanyana testi pia wako. Wataka nichomeke? Yeye waogopa kuchomeka. Mwambie mimi naogopa kuingia motoni kwa sababu motoni ni sehemu aloikasirikia Allah. Mimi naogopa kuwa sehemu Mungu haipendi. Mungu ameweka ni madhhar, ni alama ya hasira zake. Lakini lau moto ni alama furaha, anayefurahikia Mungu amtia motoni, mimi niko tayari, kwa sababu mimi hamu yangu ni kupata radhi za nani? Sasa pale anapokaridhia Mwenyezi Mungu mimi niko tayari, lakini kwamba Mungu ashahukumu mahala pa hasira yake ni moto, mimi naogopa hasira za Mungu, ndio nikauogopa moto. Na mimi sitamani Muislamu. Kuna Waislamu hapa ukiwauliza bwana wataka kuingia peponi, atakwambia kwa nini? Kuna wanawake, haswa sisi wanaume, basi fikira zetu wanawake tu. Bwana kuna wanawake bwana, utapewa wanawake 70 bwana, utawaweza wewe? Ukuweza hawa duniani? Wakula sisi kuna korosho zile izao, korosho inaitwa nini ile korosho izao, sio ule mti, ile korosho imekaa yula tunda, si uliita bibo bibo. Wewe hukuwaweza hawa kula mabibo hapa, utaweza hoko wakula zitu za kisawasawa? Hawa wake zetu ambao chakula zao mabibo, sijui ile bibo kama lina vitamini. Lakini mwanamume yoyote ukimutajia pepo yeye, kitu cha kwanza fikra yake inapokwenda kwambia, he bwana, wafanya matezo peponi kuna wanawake bwana huko, he wanawake waambiwa ule mfupa unaonekana kwa nyama kwa ule weupe weupe. Basi ye hamu yake ni mwambie mimi hamu yangu kuingia peponi kwa sababu ni sehemu ya furaha na radhi za nani? Safari moja Sayyidina Ali bin Abi Talib aliulizwa na bwana mmoja akamwambia, alikuja mbadui mmoja akamwambia, bwana hebu nisifie na mimi zile neema za peponi. Akamwambia fiha Rasulullah, yani peponi kuna mtume, haikutoshi hiyo? Kuna watu hatafikiri kwamba peponi atakuwa na mtume, afikiria peponi mimi nitakuwa wanawake 70, huyu amekata, kila mmoja ameshika kidole chake ukata kucha, tena ukata kucha kwa meno. Wallahi wewe penda uwe na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema muona faqina adhaban nar, e Mola tuepushe na moto. Na ndio kuona Ramadhani siku zote sisi na nne, Allahumma ajirna minan nari salimin, kwa sababu hakuna kitu kama kuepushwa na moto. Kisha angalia, Rabbana, e Mola wetu, innaka, hakika yako wewe, man tudkhilin nara, hapa ndo sikia sasa, subhanallah, man tudkhilin nara, yoyote ambaye kwamba atakuwa mwenye kufanya mambo ya kumuingiza motoni, faqad akhzaita, huyo amekosa thamani. Ya akhi, usiangalie wewe hapa waitwa nani, hapa una cheo gani, jiangalie kesho kiyama utaingia wapi kwa hayo matendo yako. Na sikiza, wallahi mwanadamu akikaa peke yake aweza kujihukumu yeye wa peponi. Usisikie kuna watu tunajidanganya sisi, usijidanganye. Mungu amesema kwenye Qur'ani, balil insanu ala nafsihi, kila mmoja anajijua. Lakini utajijuaje wakati ukikaa wewe? Kaa kweli useme kweli, mimi hii nyumba ninayokaa nilipata kwa halali, sikumuibia mtu, sikumpokonya mtu, sijakula mirathi ya ndugu zangu. Kweli mimi hizi gari ninazomiliki, hii shamba ninayomiliki, hizi nguo ninazozivaa si mali ya watu? Hebu kaa ujifikirie kikweli kweli, utajipa result wewe mwenyewe. Lakini ukikaa kuna watu wewe jihesabu wewe mwenyewe. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, siku ya kiyama hutohesabiwa, utaambiwa ikra kitabak, soma mwenyewe. Na hakuna hapa Mwenyezi Mungu hapa ametuleta kwa karia tofauti tofauti, lakini dunia akhera sote mwasomi. Yaani wewe hakuna sema mimi nimekufa sijui kusoma, utafufuliwa jua kusoma baba. Soma mwenyewe. Nilibadilisha hati, nilibadilisha matokeo, Nilibadilisha kadhaa, nilitia niliandika, niliongeza sufuri mbili. Yani mtu pesa alotumia za serikali ni milioni 1, yeye akatia tena na sufuri moja. Si sufuri. Kwa nini usiondoshe ile moja ukaongeza sufuri mbili haswa? Sufuri ikipambana na namba ni hatari. Sufuri ikiwa haina namba haina maana. Yaani mtu akupa sufuri milioni, amekupa nini? Akupa sufuri. Lakini mmoja akwambie bwana, katika hizo sufuri milioni weka na moja hapo mbele. Zile sufuri sasa ndo zile sufuri zitashinda ile moja. Umeona? Sufuri ikipambana na namba huwa kubwa kushinda namba. Sufuri yoyote ikipambana na namba ni kubwa kushinda namba. Lakini sufuri yoyote ikikosa namba haina namba. Sijui umenifahamu Kiswahili changu? Kama ibada. Ibada zote ni namba. Ibada zote ni sufuri. Nisikize vizuri. Ibada zote unazozifanya ni sifuri. Na sufuri ni namba ngapi? Ni sifuri. Namba yake ni ikhlas. Namba yake ikhlas. Kama matendo yote ni sifuri, mtu au mtabaki na hali hiyo, malaika watawasalimia njiani. Malaika watakuwa wakiwasalimia kwa sababu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, kwa sababu katika dini hakuna kitu muhimu kama mtu kuwa na istiqama. Al-istiqama khairun min alfi karama. Ule mmoja alimuuliza shekhe lake akamwambia, Sheikh, waonaje mtu ambaye kwamba yeye yuatembea juu ya maji? Akamwambia hata samaki wako wanaotembea juu ya maji. Akamwambia waonaje mtu ambaye kwamba yeye anarukaruka juu ya anga? Akamwambia hata ndege njiwa wale wanaruka juu ya anga. Lakini hawa waonesha Mungu kawachagua sana, wana karama. Akamwambia la, karama ni Mwenyezi Mungu akuruzuku ibada usiiache tena. Hiyo ndo akbar karama. Karama kubwa si kutembea juu ya maji. Karama kubwa sio kuruka juu ya anga. Karama kubwa Mwenyezi Mungu akuruzuku ibada usiachane nayo. Khalas. Arafta falzam, umejua sasa endelea nayo. Sasa kuna vitu vinaitwa arkanu najah, nguzo za mtu kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu au kuokoka na hasara. Leo wafanye biashara wote, atakaye kununua samaki mwanzo anamwangalia atakaa sana, atanunuliwa na bei, yuatembea kwenye soko. Yote haya anaogopa asije akanunua kitu ambacho kwamba mwishowe akapata hasara. Je, sisi matendo tu yafanyayo hatuogopi tusije tukafanya jambo tukapata hasara? Dhalika huwa alkhusranu mubin. Mwenyezi Mungu aeleza kuna watu bwana, siku ya kiyama watakuwa wapata hasara iliyokuwa wazi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wal asri, ha? Na apa kwa zama au na apa kwa wakati wa alasiri. Ehe, ya Rabb, kiapo hichi kuna maelezo gani? Anasema innal insana la fi khusr,